Almera, it is well, my son. God is faithful. It is not in vain kuchoma fare kutoka Kitengela up to here. And it is not a culture, it is not a tradition. This church is not a common church in Kenya. It is a home of the saints. It's a place where people come and they are glorified of God. You are serving God together with me. May the heavens remember the acts of love, the acts of commitment, availability to Apostle Wycliffe Jackson, and your teachable spirit. Though you are too old than me, but your submission, may it attract grace and the speedy anointing that you catch up with what you lost. You are able to recover what may have been taken away out of your life. I still repeat it again in the name of Jesus. My pastors, very soon thou shalt serve God with confidence. May God find you on the mic. That is where you obtain your relevance from. Wakuongea waongee, but stay on the microphone. Stay on the altar. Wakukuvunja moyo, wavunje moyo, but stay on the microphone. Sometimes we leave the microphone na tunaenda tunakula miwa, tunaenda tunachemsha strong tea, ndio tunakula kwa nyumba zetu, maana kuna wapendwa wana mahitaji mengi sana kanisani. Nimegawa hiyo sadaka yote imeisha, mpaka hata pesa ya Uber sina, inabidi chairman atoke kwa mbio analiharakishe kwa nyumba. But that does not have to discourage me to drop the mic. I know one day, one day, somebody shall recognize me. Somebody shall recognize me. I thank God for my daughter Fanny. She was somehow disappointed by what I was being taken through by some certain factors in the house who took me for granted. But she said, "Daddy, please let go of every weight. Major on the major. Consider them the minor of the day. Daddy, I am praying for you and relief is on the way. Relief is on the way." Na nakaa hivi mimi ninaendelea kuhubiri. Mungu anatuma hapa mtu na anapata tuko na hitaji la laptop 47,000, anaingia kwa mfuko na anahesabu, anaziacha hapo kwa madhabahu na anaenda. Nimekaa tu, mtu anaingia kwa mfuko anatuma 59,000 Kenya shillings, anasema, "Daddy, do something on that altar." And that's what nasikia sound system hapa iko mzuri. And today, the name of Jesus, I push you to become that person. That's why nimewaweka katika makundi so that you don't miss out on the blessing at Shiloh. Shiloh is your home. Shiloh is where you belong. This is your home. Participate on the activities at home. Hallelujah. Wafalme wa Pili mlango wa 4 kuanzia mstari wa 8. Elisha akiwa katika safari zake za huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kuna mahali alikuwa amezoea kupitia, kuna njia alikuwa amezoea kufata pale Shunemi. Maandiko yanasema kulikuwa na a prominent woman, na huyo mwanamke akamspot. Somebody will spot you, my pastor.
Mtu atakuona.
Keep on ministering. Do not be tempted to have what apostle has. I could also not have it as at then. I could only qualify to have it today. Today was the right time for me to have this. Keep serving the Lord. Just do it faithfully. One day, and I declare as your prophet, very soon, starting right now, somebody is going to spot you. Kuna mtu anaenda kukuona katika hiyo kazi ya ucaretaker, katika hiyo kazi ya petrol station, na hiyo injili tu inaonekana ya kawaida. I declare over your life, somebody is going to spot you. Elisha akiwa safarini kwenda katika huduma, the Bible says a prominent woman ambaye Biblia haijatupatia jina lake Anaitwa mwanamke Mshunemi. Kama vile unaweza kuitwa mwanamke Mkenya. Ndio ufike pahali unasikia mtu anaitwa Yusufu wa Arimathea. And ni lazima he is able to break some systems, and maybe because of what he can host, kwa sababu ya mali yako nayo, kwa sababu ya matendo yake mwenyewe. Ukisikia mtu anaitwa Yakobo wa Israeli, ni lazima amepanda mbingu kadhaa. Nataka nirudie tena, matendo yanaongeanga, yanaweza kuongea mema, yanaweza kuongea mauti, yanaweza kuongea heri, yanaweza yakaongea fedheha. Ndio unasikia tu mtu wa kawaida kwa hekima ya kawaida anakwambia tenda mema, nenda zako. Maana majira yanakuja, lazima matendo yataongea. Hallelujah. I want to repeat it again. When you are a worshiper, you are well able to detect the environment. Sometimes it is not working for me the way I may be expecting it to work. But yes, though people say I am late, but I can feel deep within myself that the Lord is working out something very soon. The reason unaona ninavunjwa moyo lakini sivunjiki, the reason unaona ninapigwa lakini sikai kupigika ama kupingika, ni kwa sababu japokuwa inaumiza, lakini ninapofunga macho yangu hivi, ninahisi nimekaribia, ninahisi nina cross Yordani, ninahisi sio mimi ninatembea tena, ni Mungu anatumia miguu yangu kutembea. Yani, when you are a worshipper, you are able to determine and be able to prove ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe hata katika hayo mazingira ya changamoto. Kuna mtu ndani humu ako na ukimwi, wakati wengine wanavunjika moyo, wewe unakaa ni kama hata hakuna kitu kimefanyika, hata inabidi ukumbushwe kumeza dawa ndio umeze, because deep within yourself, japokuwa daktari vipimo vinasema una ukimwi, lakini ndani mwako ukijisikiliza, you are sure God is working out something for good. Watoto wamefukuzwa shule, wako nyumbani, ndiyo inaonekana kiasilia, mpaka watu wanachekelea imani yako, wanachekelea kanisa lako na mchungaji wako, lakini unapofunga macho kuliko ulie kama wanawake wengine wajane wanavyolia ovyo ovyo, maana wameachwa na waume zao na pia tena hawana Mungu katika maisha yao. Wewe mwenyewe unapofunga macho yako kuliko ulie, unajipata ukimwabudu Mungu, because deep within yourself you can be sure, though physically things are not working the way I may have wanted them to work, but I feel I'm right at the center of my balance, and I can be sure at the pivot, the weight on the left is still the same weight on my right, and so my fulcrum is balanced. I shall not be moved. I shall not want, though I go through the valley of the shadow of